Na wewe Yesu, hakuna kufananishwa na wewe asubuhi ya leo Mfalme. Pokea neema yako ikadhihirike ndani ya maisha yetu Mfalme. Hakuna kufananishwa na Yesu. Asante kwa uwepo wako Mfalme. Nena nasi Mfalme, nena na mioyo yetu Mfalme wa amani. Hakuna kufananishwa na wewe Yesu. Asante maana ni wewe unatenda Yesu. Almighty King of glory. Let us worship you, O Lord. We worship you this morning, Almighty King of glory. We worship King of glory. Open our hearts to give you praise, Almighty King of glory. As the deer pants for waters, Almighty King of glory, so our hearts long to thee, O Lord. So our soul longs for you this morning, Almighty King of glory. See us, O Lord. There is none like you, Almighty King of glory. We call for your presence this morning. We call for your hand, O God, this morning. There is none like you, Almighty King of glory. Hakuna kufananishwa na wewe Yesu. Umetukuka, umetawaliwa, umeketi katika kiti chako cha enzi Mfalme. Ni wewe Yesu tunakuhitaji.
Alikuwa
Tembea pamoja nasi. Ni wewe tawala ndani ya maisha yetu Mfalme.
Aliweza kucheka.
Hakuna silaha ya magonjwa
Usiku wa leo ninatangaza
I call upon you this morning, Almighty King of glory. Intervene upon our lives, O Lord. Intervene each and every one of us come to you, O Lord. Bless us, Almighty King of glory. We exalt your name this morning, O Lord. You are worthy, O Lord. We magnify Almighty King of glory. Remember us this morning. Remember us, Almighty King of glory. Just as you remember Noah in the time of flood, O Lord. You called the flood to subside, O Lord. Almighty King of glory. You blessed me with others, Almighty Father, Lord. I give you pray, Lord, may you give me laughter. Give me laughter this evening, Almighty King of glory. We call upon you, Almighty Father, Lord.
Usiku wa leo Mfalme, tunaomba ukakutane na mahitaji yetu Bwana, tuondolee kuwa mocked, oh God,
Mfalme, wacha kuonekane in this ministry, Almighty King of glory. We call upon you. Walk with us, O Lord. Walk with us, Almighty King of glory. When you walk with us, we walk in our circumference, Almighty King of glory. Let your will prevail, Almighty King of glory. Let your will be upon our lives, O Lord.
Oh my God, may you fulfill our desires, oh God.
Let our purpose and our will align with yours, O Lord. Because there is none like you, Almighty Lord.
Wengine wetu ni matamanio. Uliyeweza kutenda, wewe unayeweza kutenda.
Broken, Almighty King of glory. Every yoke is broken this morning, Almighty King of glory.
Bwana, neno lako linasema Mordekai alipangiwa kumalizwa, hata akaandaliwa mahali ambapo ataangamiziwa mfalme, lakini neno lako linasema wewe ukampiganie, wewe ulimpigania mfalme.
There is none like you, oh Yesu.
Usiku wa leo Baba, ninakuomba Jehova, pigania watu wako Baba. Kuna wale ambao Jehova wanahitaji kupiganiwa na wewe kama vile ulivyompigania Mordekai. Bwana, ninaomba ukapigania watu wako usiku wa leo mfalme, kutana na kila mmoja, kutana na kila maisha mfalme, walio katika vita Bwana, naomba ukawapigania usiku wa leo. Oh God, oh God, pigania kila mmoja. Oh my Father, shughulikia kila hitaji. Whoever comes to
Need you, Almighty King of glory. See us, O Lord. See us, Almighty Father, Lord. Yes, umetukuka.
Mimi siwezi sahau, sitasahau,
Wewe ndiye Mungu mwenye uwezo, ni wewe mwenye mamlaka, ni wewe mwenye nguvu Bwana, ni wewe Baba unayeweza kutenda mambo ambayo hayawezekani kutendwa na mwanadamu.
Mfalme wa amani, wewe ndio muumbaji wa kila kitu Bwana.
Baba, kwako unaweza kutenda.
Ni wewe Yesu,
Usiku wa leo Mfalme, tunaleta mahitaji yetu yote kwako.
ni wewe tu unastahili ndani ya maisha yetu Mfalme. Hakuna wa kufananishwa na wewe asubuhi Yesu.
Biblia inasema ya kwamba Hana hakuwa na mtoto, na kila siku alienda mbele zako akikuletea hitaji hili lake Baba, na siku moja ukaweza kumjibu na ukampatia mtoto, kwa sababu wewe ni Mungu unayesikia na kujibu ni wewe.
Ee Yesu, Ee Yesu, Ee Yesu, jioni ya leo Yesu, tunakuhitaji Bwana, tunahitaji huruma zako Bwana, tunahitaji neema yako asubuhi ya leo Yesu.
Neno lako linaendelea kusema ya kwamba Sara alikuwa mama mzee, lakini hata katika hiyo uzee Bwana uliweza kutenda jambo na ukampatia mtoto.
Ee Yesu, ulisema katika kitabu cha Yeremia 51 mstari wa 3, Mfalme, niite nami nitaitika.
Ni nani kama wewe Bwana usiku wa leo?
Nakuita asubuhi ya leo Yesu, nakuita asubuhi ya leo Yesu.
Hakuna kama wewe, hakuna anayeweza kutenda mambo kama jinsi unavyoweza kutenda Bwana.
Wacha ukaweza ukaonekana, wacha uwe kimbilio letu Mfalme, wacha uwe msaada ndani ya maisha yetu Mfalme.
Neno lako linasema ya kwamba Mordekai alipangiwa kumalizwa, Mordekai alipangiwa kuangamizwa, lakini ewe Bwana ukampigania.
Ni wewe Yesu ndio kimbilio letu, ni wewe Yesu ndio tumaini letu Mfalme.
Usiku wa leo tunakuja mbele zako Mfalme, nikikuomba e Bwana ukapiganie maisha yetu Bwana.
Asante Yesu,
Ninaomba usiku wa leo kila mmoja aliye mahali hapa ukaweze kumpatia ushindi katika kila eneo, katika jina la Yesu.
fanya jambo jipya machoni pako, fanya dhabihu machoni pako Mfalme. Ni wewe Yesu.
Baba, kuna wengine wetu tumekutarajia kwa mambo makubwa.
You are my refuge, Almighty King of glory, King of glory, glory.
Baba, usiku wa leo tunakuja kwako Baba, tukikuomba na tukikusihi ukubali ewe Bwana kukutana na kila swali Bwana ilianza leto God kutana na mwanalika Bwana, ukajibu maswali ya watu wako, ukakutana na maisha yetu, ukakutana na mahitaji ya mioyo yetu.
Intervene upon our lives, O Lord. There is none like you, Lord. Ni wewe Yesu. Asante Mfalme. Ni wewe tu mfalme wa amani. Ni wewe tu Bwana.
The mighty name of Jesus Christ. Baba, ni kuna wale ambao ni wagonjwa, kuna wale ambao wamegonjeka. Bwana, usiku wa leo ninaomba ukaponye kila mmoja. Wengine wamegonjeka nafsi zao, kutana na kila nafsi na ukaweza kuponya kila mmoja. Oh God, honia ngoro cia andũ aku Ngai, arĩa marwarĩte Mwathani, ndaria ũhonio rĩu Ngai. Baba, usiku wa leo wale ambao Bwana wamejihisi kuwa wakiwa chini, naomba Bwana ukawainue katika jina la Yesu. Oh God, Bwana, kutana na mahitaji ya watu wako, kutana na mahitaji ya watu wako usiku wa leo, kutana na mahitaji ya watu wako Bwana, kutana na maisha ya watu wako. Wewe unaweza kubadilisha hali, naomba Bwana ukabadilishe hali ngumu Bwana. Oh God, kuna wale ambao oh God, we call unto you, tukikuletea mahitaji yetu Bwana. Oh, yetekera Jehova tu Ngai, kũrũĩrĩra mĩtũrĩre ya andũ aku Ngai, etĩkĩra Bwana, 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 Baba, we have been mocked for long. We have been mocked for long. Bwana, nĩtũnyũrũrĩtio ihinda inene Ngai. Oh Jehova Jireh, nĩtũnyararetwo ihinda inene Bwana. Usiku wa leo tunakulilia Baba, wewe surrender our lives unto you. We surrender our life unto you, oh God. Wewe unayeweza, tunajiachilia kwako tukiomba Bwana ya kwamba utajibu maswali, ya kwamba utajibu maombi yetu, ya kwamba Bwana utashughulikia hali zetu, ya kwamba kila hitaji ambalo limetajwa mbele yako Bwana utaweza kulitimiza, utaweza kulishughulikia. In the mighty name of Jesus, we worship you, God. Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa, Kubali tu kuombea familia zetu, ni kwa sababu Biblia imetuita walinzi. Bwana asifiwe. Tusipo ako uko na mahali ambapo umezaliwa, twende mbele za Mungu tuambie Mungu, tunatangaza nguvu za Mungu katika familia zetu. Tutangaze ota ya Yesu katika familia zetu. Mahali hapo Roho wa Mungu ako. Kwa hivyo msione kama tuko wadogo, Roho wa Mungu ako pamoja nasi, na inawezekana sisi ndio Mungu atatumia kufanya mambo makubwa katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe. Sijui ni altar before God and declare that my family belong to Jesus. Enda mbele za Mungu mwambie ya kwamba familia yetu haitatawaliwa na nguvu za mababa zetu, lakini itatawaliwa na Mungu wa mbinguni. In the name of Jesus. Twende mbele za Mungu kaombee familia. Ni muweza. Ni kuita usiku wa leo ni kwa sababu ya familia zetu. Baba wa mababa, usiku wa leo tunaleta familia zetu mbele zako Bwana, tukitangaza damu ya Yesu katika familia yetu. Oh my God, tunakuja kinyume na tunakuja kung'oa na kuharibu kila pando zote ambazo zilipandwa kinyume na pando lako, kinyume na neno lako katika familia zetu. Baba uishie milele, usiku wa leo tukiwa mahali hapa tunatangaza na tunasema ya kwamba familia zetu zitatawaliwa na wewe Bwana ishie milele. We come against every altar that is not belong to you, oh God. Bwana, usiku wa leo tunaharibu kila madhabahu yote, madhabahu ya kufinyilia familia zetu, madhabahu ya kufinyilia familia zetu. Oh my God, usiku wa leo Bwana, oh my God, usiku wa leo Jehova, my Father, my God, natangaza familia zetu hazitaendelea kufinyiliwa. Mama sharahanda rabazaya, ni mpaka lini Bwana familia zetu zitaendelea kufinyiliwa? Ni mpaka lini Mfalme familia zetu zitaendelea kufinyiliwa? Usiku wa leo tunaleta familia zetu kwako. Usiku wa leo tunatangaza kwamba hakuna kufinyiliwa tena, tunatangaza uhuru katika familia zetu. Oh, rabasharahanda mazeria rekatayanda rabosharahanda maziarabi rekatayanda rabosharahanda rimazi kayanda rabosharahanda rabi rekatayanda rabashanda raboze keteria. Usiku wa leo tunatangaza amani ya Kristo katika familia zetu, tunatangaza upendo wa Yesu katika familia yetu. Oh, oh. Jesus, you are able. Bwana, wewe unaweza, wewe ni mkuu, unaweza Bwana, unaweza kurejesha hata familia. You are able to restore families, oh God. You are able, Jehovah Father. Oh, usiweta nĩ tondũ wa family ciothe kũrĩa kũgĩte na njũkanĩrĩro Ngai, twetie thayũ waku Mwathani. Oh my Father, katika familia zetu Bwana, we call your peace, oh God. Tunatangaza amani ya Kristo katika jamii zetu, katika familia zetu. Hey! Bwana, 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 tawala katika familia zetu. Hewe muovu shetani, wewe shetani na mbinu zako, tunakuamurisha wachilia familia zetu. Oh, rekasharahanda mazaya mazeketa yandarabi mazaya rahanda rababo. Neno lako linasema wewe ndiye mwanzilishi wa familia, wewe ndiye Bwana uliyeona ya kwamba ni vizuri kuange na familia. Bwana uishie milele. Usiku wa leo Bwana, tunakuomba, tunakulilia, ni kwa sababu ya familia zetu. Tunakulilia Bwana, ni kwa sababu ya familia zetu. Mwenye uwezo na nguvu, wewe unayeweza kutenda. Thank you, Lord. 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 Hata ondolea
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, unifanye jinsi wewe. Nakuja mbele zako, unifanye jinsi wewe, uyafanye jinsi wewe upendavyo. Maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, uyafanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Yesu, ninakuja, ninakuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo. Maisha yangu, maisha yangu uyafanye jinsi wewe upendavyo. Na nyumba yangu, na nyumba yangu, na nyumba yangu, uifanye jinsi wewe upendavyo. Worship you, Lord.
Baba, tunakushukuru, tunakuinua Bwana, tunakuheshimu.
Upendavyo,
Wewe ni Mungu unayeweza kutenda Bwana.
unifanye jinsi wewe.
Baba, ukuu wako ni wa kushangaza sana. Ni wewe Bwana, niwe Ngai ũtũmaga kure ona kware Ngai. Jehova, we nĩwe wathaga ũtheri ona ũgatha nduma Mwathani. Hinya waku Ngai nĩ wa kwĩhokwo, gũtirĩ ũngĩ ũngĩhananio nawe. Kiugo gĩaku kiugaga arĩa magwĩtaga Ngai Mwathani nĩ ũmaiguaga. Jehova, kiugo gĩaku kiugaga atĩrĩrĩ, arĩa moragĩra na kũrĩ we Ngai Baba nĩ ũmaheaga ũteithio. Ũtukũ wa ũmũthĩ Mwathani, tumekuja kukulilia ni kwa sababu ya familia zetu. Baba wa mbinguni, neno lako linasema in the book of Genesis, ni wewe mwanzo wa familia. We niwe wonire wega kũgĩaga na family Ngai, na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ twoka gũgũthaitha Jehova, ĩtĩkĩra gwĩka family citũ wega Mwathani, ĩtĩkĩra gũcirũĩrĩra na gũcihanda Mũthamaki mwega. Ũtukũ wa ũmũthĩ tũtirĩ na ũngĩ Ngai, no nĩwe Mwathani Jehova, nĩwe tu Ngai. Ĩtĩkĩra gwĩka wega thĩinĩ wa family citũ. Nĩ wega Mũthamaki, ona nĩ tondũ wa ciana citũ Ngai. Neno lako linasema mtoto wa mwenye haki hataangamia. Bwana, tunaombea watoto wetu usiku wa leo, tukiwaombea ya kwamba hawataangamizwa katika jina la Yesu. Na ni kwa sababu tuko katika majira ya mwisho. Bwana, tunakusihi ukalinde watoto wetu.
Bwana, tunakuomba usiku wa leo twikariũmagarĩro rĩao Mwathani, nĩ twakũhoya mateithagie ũndũ-inĩ wothe marĩkaga. Bwana, kuwa Mungu wao katika jina la Yesu. Bwana, usiku wa leo tunakuomba Bwana ukaweze kupatia familia zetu amani. Where there is no peace in our family, we want to declare peace in the name of Jesus. Thĩinĩ wa family iria Ngai ciagĩte ũiguithanio, twaria kũiguithania Ngai. Family iria Jehova cihũrĩte nĩ ngũĩ Ngai, twaria thayũ waku, tunanena amani katika familia zetu usiku wa leo Bwana, na tunanena roho wako Bwana katika familia zetu katika jina la Yesu. Usiku wa leo tunataka kuharibu kila mipango kinyume na familia zetu Bwana. Tunatangaza Baba, mapenzi yako yakatendeke katika familia zetu katika jina la Yesu. Oh, usiku wa leo Bwana tunakuomba kubali kutetea familia zetu usiku wa leo, bariki familia zetu usiku wa leo, tunanena uhai katika familia zetu. My Father, my God, oh God, my Father, mahali kumegojeka katika familia, ninanena uponyaji katika jina la Yesu. Oh God, Bwana, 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 usiku wa leo ninatangaza kwamba kila madhabahu ambayo imekuwa ikinena katika familia ambayo sio ya kwako, usiku wa leo naileta chini. Oh God, nainua madhabahu yako Bwana, the altar of Jesus. Oh God, Baba, every rebellious maroho yote ya kupinga Kristo ambazo zimekuwa zikifinyilia familia zetu, usiku wa leo tunazileta chini katika jina la Yesu. Oh my Father, Baba, Baba, ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai nĩ twagũthaitha Mwathani, thamaka thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ twagũkaĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, reke kũgĩe ũrũmwe rĩu Jehova, reke ũgoce gwakwa. Oh God, we glorify your holy name. Thank you, Lord. Ni asanti Bwana, ni kwa sababu unaenda kutenda. Asanti Baba, ni kwa sababu unaenda kurejesha. Ni asanti Mfalme. Oh God, thank you, Jesus. We pray for revival in our families, oh God. Thank you, Lord. Asante Bwana, asante Mwana, asante Bwana, asante Mfalme, kwa sababu unaenda kutenda makuu. Bwana, ni asante hata ni kwa sababu ya wale ambao wako katika ndoa, tunanena ndoa zao ya kwamba Bwana utazilinda. Oh my Father, my God, tunatangaza ya kwamba wewe unayeweza kulinda ndoa, tunaomba Bwana ya kwamba utalinda kila ndoa iliyowakilishwa mahali hapa in the mighty name of Jesus. Oh, Baba, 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 tumekataa Bwana. Oh, we have been mocked so long, oh God. Bwana, usiku wa leo tunaomba Bwana ukaondoe. Hey, Bwana, ondoa kila aibu, ondoa Bwana usiku wa leo tunakuita Baba, tukikuomba. Oh, shughulikia kila hali za familia zetu kwa utukufu wa jina lako. We give all the glory and honor. We glorify your name. We worship you, oh God. Thank you because you are doing in a new thing. Thank you, Lord, because our family will not remain the same again. Thank you, Lord. Ni asante Bwana, ni kwa sababu utakuwa kiongozi, utaongoza familia zetu, utaongoza familia zetu, utalinda familia zetu. Oh, in the name of Jesus, we worship you, oh God, in Jesus' name.
Yesu asifiwe. Sijui kama unachoka na kuomba. Praise the name of the Lord. Nataka tuingie ombi la tatu, na hiyo ombi nataka tuombe kanisa. Bwana asifiwe. Mungu ametuambia ya kwamba it is our year of divine elevation. Bwana asifiwe. Na sisi kama kanisa tunaamini ya kwamba Mungu ameanza kutuinua na Mungu ataendelea kuinua watu. Mungu ataendelea kutenda mambo makubwa katika kanisa, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapoenda kuombea kanisa, ningeomba tu uombee kila department. Ombea department ya wamama, ombea department ya wanarika, ombea department ya wainjilisti, ombea department ya praise and worship. Na tuanze kutangaza uwepo wa Mungu katika nyumba yake. Tuanze kutangaza ya kwamba kanisa letu kutakuwa na utofauti, kila ukawaida kaweze kufika mwisho katika nyumba la Mungu. Na tuanze kutangaza watu wataongozwa na Roho wa Mungu katika kanisa hii. Na tuanze kutangaza ya kwamba mahali hapa watu wataingia na watapata kupona. Kuna watu watakuja mahali hapa wakiwa wamejaa magonjwa, lakini kuingia mahali hapa, tutangaze ya kwamba mahali hapa patakuwa kimbilio la wengi, mahali hapa patakuwa msaada wa wengi. Watu watajua Mungu zaidi wakiingia mahali hapa. Tuombe department ya wamama ya kwamba department ya wamama ikapata kugrow na ikaingia katika kiwango kingine. Department ya praise and worship, tuombe hii department ya kwamba utakatifu tazama katikati ya hawa wana praise. Mungu akawaongoza na njia kubwa, Mungu akawainue na njia kubwa. Tuombe kanisa letu, Mungu akalete wafanyikazi. Ni kwa sababu kazi ni mingi, lakini wafanyikazi ni wachache. We ask God, tuambie Mungu atuletee wafanyikazi kwa wingi. Tunahitaji wafanyikazi mahali hapa. Ambie Mungu atuletee wafanyikazi. Tuombe department ya wainjilisti. Tuambie Mungu ya kwamba atatumia wainjilisti na njia kubwa tuweze kuwakilisha Mungu katika miji, katika mji wa Kiganjo, katika kanisa letu tutaletea kanisa letu faida. Oh, Bwana asifiwe. Twende mbele za Mungu. Anza kuomba. Ambia Mungu akakumbuke hata mchungaji ambaye ni mchungaji wetu, tumuombee ulinzi, tuombe ulinzi wa Mungu uwe juu yake, tumuombee mawazo ambayo imejawa na umungu mwingi. Oh, in the name of Jesus, we worship you, oh God. Tunakushukuru Bwana ni kwa sababu la kanisa la Mountain Mover. Bwana ni asante, ni asante mfalme wa mbinguni, ni kwa sababu wewe ndiye mwanzilishi wa kanisa hili. Bwana, usiku wa leo tunakuita Bwana ni kwa sababu wa kanisa letu. Oh, oh, ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai nĩ twambararia ndungata yaku James Mbũrũ Kĩmani. Mwathani harĩa arĩ twakũhoya Ngai ũmũgitĩre. Mwathani gitĩra ciana ciake, gitĩra mũtumia wake, gitĩra mawĩra make marĩa arutaga Ngai. Jehova wa matu gitĩre kĩrĩre Jehova na njĩra ĩmwe ũkamũkĩrĩra na njĩra mũgwanja. Woi ũtukũ wa ũmũthĩ. Bwana, usiku wa leo tunaomba Bwana ukamlinde mchungaji wetu, ukamhifadhi. Tunaomba Bwana usiku wa leo ya kwamba Baba huyu Bwana utamuongoza, utakuwa na yeye katika jina la Yesu. Oh, Jesus, Jesus. Endelea kuombea kanisa, usichoke mpendwa. Endelea kuombea kanisa, usichoke wala usilale. Endelea kuambia Bwana ya kwamba kanisa hili itakuwa msaada kwa wengi. Oh God, tunakushukuru Bwana ni kwa sababu ya kikundi ya praise and worship.
Mfalme wa ajabu, watu hawa wako, watumishi hawa wako Bwana, ninawakabidhi mbele zako Bwana wa majeshi, na kuomba ukawalinde Bwana wa mbinguni. Naomba mfalme wa ajabu utawasaidia, utawapatia neema ya kukutumikia mfalme. Hakuna hata mmoja atakayezuiliwa, hakuna hata mmoja atazuiliwa na adui Bwana. Oh God, wakati wowote watakuwa mahali hapa Bwana wa mbinguni, wacha miujiza, ishara na miujiza ikadhihirike Bwana kupitia hiki kikundi. Thank you Lord. Ni kwa sababu hata kiongozi wao, we commit this leader unto you, oh God. Baba, tunakuomba ukampatie nguvu, ukamjaze na hekima, ukamlinde Bwana. Oh, neema Bwana ya kukutumikia. Wapatie neema Bwana. Give them grace to serve you. Give them grace to serve you. Oh God, this hiki kikundi Bwana kikakutumikia usiku, kikakutumikia mchana, kikakutumikia Bwana. Weka njaa, weka njaa Bwana katika kikundi ya praise and worship. Natangaza njaa yako, njaa ya utakatifu, njaa ya utakatifu Bwana, Bwana, Bwana. Hawa hawatakutumikia tu, lakini Bwana natangaza njaa ya utakatifu katikati yao. Oh God, Baba, natangaza kiu ya utakatifu. Watatamani Bwana, watakuwa na kiu Bwana. Wachilia kiu Jehova Bwana, wachilia njaa, watakutumikia na utakatifu. Oh God, Mwathani nĩ wega nĩ tondũ Jehova nĩ ũkũmateithia. Mũthamaki Ngai, etĩkĩra kũmateithia Ngai hĩndĩ ciothe magĩũtungata me thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Reke Ngai wa muoyo magũtungate Ngai maihũrĩtwo Jehova nĩ ũthingu Ngai. Oh, si ni wewe Bwana, si ni wewe Bwana unayeweza kudumisha watu wako hawa Bwana, ninakuomba utawadumisha ndani yako. Si ni wewe Bwana unayepeana neema? Ninawaombea neema ya kukutumikia na utakatifu na haki, wakiwa wamejawa na Roho wako. Oh, Bwana, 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 madhabahu yetu ya Mountain Mover tumekataa ukavu, haitaendelea kukauka. Ni kwa sababu Bwana unaenda kutenda mema usiku wa leo. Tunaondoa ugumu katika madhabahu haya, tunaondoa ugumu katika madhabahu haya. Oh Lord, I call upon you this night, oh God. I call upon you, oh God. Bwana, ninatangaza nguvu zako zikajae mahali hapa. Oh, katika haya madhabahu Bwana, watu wengi watakuja wakiwa wagonjwa, na Bwana watakapoingia mahali hapa watapata kupona. Wengine watakuja mahali hapa wakiwa wamevunjika miguu, hawataweza tena kutembea, lakini wakifika mahali hapa miguu yao inajawa nguvu. Bwana, in the book of Job 4, neno lako linasema wewe unaweza kutia miguu nguvu mpya. Bwana, watu wengi watakuja mahali hapa wakiwa wamekosa tumaini, lakini ni kwa kuingia tu wanapata nguvu mpya. Oh God, Baba, tunakataa ukawaida katika madhabahu haya, tunakataa ugumu katika madhabahu haya. Father, we pray sign and wonders in this altar, oh God. My Father, my God, Bwana ninakuomba, wacha kuwe na dhihirisho ya nguvu yako na nguvu zako mahali hapa Bwana, wacha kuwe na dhihirisho ya nguvu zako in this altar, oh God. I call upon you. Bwana, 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 asubuhi ya leo tunakuomba Bwana, madhabahu yako, madhabahu hii Itakuwa na dhihirisho ya nguvu zako Bwana. Oh, Baba, Bwana, without sign and wonders, wokovu utaonekana kawaida. Without signs and wonders, wokovu utaonekana kuwa kawaida. Bwana, katika haya madhabahu, oh God, I pray, oh God, that sign and wonders zitadhihirika mahali hapa. Rababo sharahanda rekatayanda mazia rabi rabo sharahanda rababo reketayanda rabi sharahanda. Hey, endelea kuombea kanisa. Hey, usinyamaze mpendwa, endelea kuombea kanisa. Maosharahanda rababo. Bwana, usiku wa leo ninakuja mbele zako nikiombea department ya wamama. Bwana, thank you because of our chair lady. Bwana wa majeshi, naomba Bwana uendelee kumpatia hekima ya kuongoza wamama, endelea kumpea neema kila siku Bwana, mpatie neema. Oh God. Bwana, usiku wa leo tunaombea kikundi ya wamama ya kwamba kitaendelea kukua kutoka kiwango kingine kwenda kiwango kingine. Bwana, ulituambia mwaka huu ni mwaka wa kutoka kiwango kimoja mpaka kiwango kingine. Every department, my Father, naomba tukatoke kiwango kimoja to another level, my Father. Asante Bwana. Baba, ni asante, hakuna kama wewe Bwana.
Nashangazwa na rehema zako
Oh, oh, kanitha itũ Ngai nĩ twakũhoya Jehova, etĩkĩra kũmĩka wega, ukatenda mambo makuu katika kanisa lako.
Yesu, asante kwa
Oh God, oh God, every department, oh God, department ya wazee tunaomba Bwana, hata hii department tunaomba na tunakuaminia ya kwamba Bwana utaongeza hii department in the name of Jesus.
shangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema.
Thank you, Jesus. We worship you, O Lord. We give all the glory. We give all the honor, O God.
Na rehema zako
Bwana, Bwana, Bwana. Rababo sharahanda.
Yesu,
Rekata yanda rabo sharahanda. Mazeketa yanda rabo sharahanda.
asante kwa rehema.
Maneno yote yaliyonenwa kinyume na kanisa hii usiku wa leo na inyamazisha, natangaza haina nguvu.
Nashangazwa na rehema zako
Bwana, tunakuomba ya kwamba Bwana, mapenzi yako, makusudi yako yatatendeka katika kanisa letu.
Yesu, asante kwa rehema.
Oh, tunakuomba Bwana ukatupatia wafanyikazi.
Nashangazwa
Bwana, tuongezee wafanyikazi.
na rehema zako
Give us workers, oh God, in your house, Lord.
Yesu,
Tunahitaji wafanyikazi. Oh, kazi ni mingi Bwana, kazi ni mingi, lakini wafanyikazi ni wachache.
asante kwa rehema. Nashangazwa
Wafanyikazi ni wachache.
na rehema zako Yesu, asante kwa rehema.
Tupatie wafanyikazi Bwana. Oh Jesus, we worship. Worship. We worship you, O God.
Lord, I'm amazed by how you showed me mercy. Chineke mo, thank you for your mercy. Lord, I'm amazed. I'm amazed by how you showed me mercy. Chineke mo, thank you for your mercy. Thank you for your mercies.
Tunakushukuru Bwana. Tunasema ni asanti usiku wa leo Bwana.
Thank you for your mercy.
Baba, tunakabidhi mchungaji wetu mbele zako usiku wa leo Baba, tukikuomba ukamlinde mahali alipo Bwana. Tunakuomba ukaweze kumtenda mema. Tunaomba ulinzi wako ni kwa sababu ya familia yake na watoto wake Bwana.
Chineke mo,
Baba, tunaomba Ulinzi wako katika kila jambo. Bwana, ukalinde hata kazi zake. Bwana, ukamlinde anapotoka, ukalinde mchungaji hata anaporudi. Usiku wa leo tunaomba hata wakati amelala, Bwana ukatulindie yeye katika jina la Yesu. Tunamuombea amani ya mawazo. Give him peace of mind in the name of Jesus Christ. Ni asante Bwana, asante usiku wa leo, hata ni kwa sababu ya madhabahu yako Mfalme, tunakuomba wacha madhabahu hii isiwahi poa moto, moto wa Roho Mtakatifu. Mwathani, mwaki wa Roho Mũtheru nĩguo twahoya ũtũre wakanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Mwathani Jehova, nĩ twakũhoya reke kĩgongona gĩkĩ Ngai gĩtuĩke ũteithio kũrĩ aingĩ arĩa marĩũkaga thĩinĩ wa nyũmba ĩno.
Thank you, Father. Thank you, Ebenezer. Asante Bwana, hata wacheza vyombo mikononi.
Mwathani, marĩ arwaru reke magĩage na kũhona Ngai, arĩa marĩũkaga magĩthuaga Jehova reke magĩage hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Baba, naomba ukaweze kuwakumbuka Yesu. Baba, hata mitambo yetu mikononi. Ebeneza, ninayofunika na mafuta yako Bwana.
Mwathani, nĩ twakũhoya ona nĩ tondũ wa department ciothe Ngai, department ya athuri, department ya atumia, department ya anarika, every department Ngai, twahoya wega waku, twahoya Jehova Ngai wa matu-inĩ atĩ nĩ ũgũtũtwara level ĩmwe nginya level ĩngĩ Ngai, ta ũrĩa watwĩrire tũkĩambia mwaka atĩ nĩ mwaka witũ wa gũtwara level ĩngĩ.
Baba, hata microphone zetu mikononi. Ebeneza, tunazifunika na damu yako Bwana. Baba, bila kusahau wacheza vyombo. Baba, wakumbuke Yesu, tunawapaka na mafuta yako Bwana, wanapokutumikia Baba, wasiwe watupu, bali wanakutumikia kwa haki na kweli Yesu.
Father, we pray as a church, may you take us from one glory to another, my Father, for your own glory and honor.
Baba, mikononi Ebeneza, tunawafunika na damu yako Baba, waepushe na kila mikosi Bwana, waepushe na kila mitego mtakatifu, waepushe Baba, Baba, wacha ukaweze kuwakumbuka.
Bwana, hii kanisa itakuwa kielelezo kizuri katika mji huu, katika jina la Yesu. We worship you, O God. In Jesus' name, in the name of Jesus, we pray and give thanks.
Nasema ni asante vyombo vyote Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nipungie mkono wako hivyo.
Oh yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Geukia mwenzako mwambie bado tunaendelea na kuomba.
Oh yes.
Geukia mwenzako mwambie bado tunaendelea na kuomba. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba utahukumiwa ni kwa sababu ya kuona jambo ikiharibika na wewe hujaomba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka tuende mbele za Mungu tukaombee mji wetu wa Kiganjo. Bwana asifiwe. Kitu moja nimekuja kugundua imefinyilia mji wetu ni ulevi. Bwana asifiwe. Kuna rebellious, kuna watu wengi sana wamejiinua saa hii, wanasema hakuna Yesu, Antichrist iko katika mji wetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka tuende mbele za Mungu tukataane na hii roho ya Antichrist ambayo imeinuka katika mji wetu, na tutangaze damu ya Yesu katika mji huu wa Kiganjo. Bwana asifiwe. Pia tukatae ulevi. Bwana asifiwe. Watu wengi wameangamizwa na ulevi. Tuseme hatutaendelea kuona walevi wakikufa. Bwana asifiwe. Tutangaze ya kwamba walevi watakombolewa, walevi watamrudia Mungu, walevi watapata kukombolewa katika kulewa. Praise the name of the Lord. Kitu kingine nimekuja kujua iko katika mji wetu, kuna lesbianism. Bwana asifiwe, na gayism katika mji huu. Kwa hivyo ni jukumu letu tuangamize hayo maroho na tutangaze hayataendelea kutawala katika mji huu. As long as we are in this city, as long we represent Christ in this place, we want to declare no more gayism, no more. Bwana asifiwe. Na tutangaze watu wa Mungu watakombolewa. Bwana asifiwe. Kitu ingine iko katika mji huu ni ukahaba. Bwana asifiwe. Watu wamejawa na ukahaba. Yaani hilo tendo limeonekana tu kama tendo ambalo halina heshima tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusimame katika pengo, tutangaze mji huu wa Kiganjo. Watu watapenda Mungu, Watu wa mji huu watakimbilia Mungu. Kitu ingine iko katika mji huu wa Kiganjo ni witchcraft. Bwana asifiwe. Watu wengi wamekataa kukimbilia Mungu kwa msaada. Watu wanakimbilia tunyumba, watu wanaenda kwa diviner, watu wanapotea njia ambazo sio za Mungu. Tutangaze mji huu wa Kiganjo, watu wa mji huu watakimbilia msaada kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hivyo tusimame, tutangazie mji wetu. We declare that. Biblia inasema isipokuwa Mungu alinde mji, walindaji mji watafanya kazi ya bure. Kwa hivyo tutangaze ulinzi wa mji huu, tutangaze uko katika mikononi mwa Mungu, na tuambie Mungu kila kona ya mji huu aanze kulinda, aanze kulinda. Tusambaratishe kazi zote za shetani, tukuje kinyume na kila altar zote ambazo ziliinuliwa. Oh God, we thank you Lord. Enda mbele za Mungu, ambia Mungu ya kwamba ni yeye atatawala katika mji huu. Tumepewa mamlaka na nguvu, wapendwa. Neno linasema ya kwamba tumepewa nguvu na mamlaka. We have the power and authority. We have the power and authority to speak against everything that is ungodly. Oh,
To you.
Jesus, we worship you.
I surrender all to you.
Oh, Jesus, I thank you.
Everything I give to
Anza kuombea mji. Tunaombea mji wetu usiku wa leo. Bwana, tunaombea mji wetu usiku wa leo. Bwana, sisi ni lango la mji huu. Mountain Movers, tuko katika lango la mji huu Bwana. Oh, Bwana, umetufanya walinzi wa mji. Tumekuja mbele zako Mfalme, tukikuomba kwa sababu ya mji wetu, tukikuomba, tukikulilia, tukikusihi e Bwana kwa sababu ya mji wetu. Bwana, mji wetu Bwana, tunataka kukataana na maroho ya ulevi katika mji wetu. Roho ya ulevi usiku wa leo tunakuamrisha uondoke katika mji wetu. Ewe roho wa ulevi, roho ya kufinyilia watu kulewa, roho ya kufinyilia watu wa mji huu kulewa, tunakuamrisha uondoke, ondoka katika mji wetu. Bwana, usiku wa leo tunakuomba Bwana ukaweze kukumbuka mji wetu, ukakumbuke mji wetu. Oh, oh. Mwathani nĩ twagũthaitha arĩa othe manyuaga njohi, arĩa manyotaga nĩ njohi thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ, twakũhoya ũmanyotore nyota wa njohi Ngai, na ũmekĩre nyota wa gũkwenda ũtukũ wa ũmũthĩ. Bwana, wachawi ambao wamekuwa wakifinyilia mji wetu usiku wa leo tunatangaza mwisho wao. Oh. Bwana, tumekataa mchawi aendelee kuroga, hatutampatia ruhusa tena, tunakataa. Oh. Kila mchawi. Oh. Bwana, neno lako linasema tusikubali na mchawi aishi. Oi Mwathani, nĩ ũtwĩrĩte tũtikanetĩkĩrie mũrogi atũũre, ni kwa sababu kazi ya mchawi ni kung'oa, ni kuharibu, ni kuua. Nami usiku wa leo ninatangaza kila mchawi ambaye amekuwa akifinyilia mji huu usiku wa leo akapate moto. Bwana, usiku wa leo natangaza kwamba mchawi yeyote amekuwa akifinyilia mji huu, mchawi wowote, mũrogi wothe ũrĩa ũkoretwo akĩhinyĩrĩria itũũra rĩrĩ, ndaria gĩkuũ gĩake rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh. Bwana, nimekataa wachawi waendelee kutawala. Nimekataa wachawi waendelee kutawala. Nimekataa wachawi waendelee kutawala katika mji huu wa Kiganjo, katika mji wetu. Nimekataa wachawi. Wachawi wote hawana uwezo tena. Nimekamata uwezo wao, nimekamata uwezo wao. Ho! Rabo sharahanda mazeria rekatayanda mazia rabi rimai sharahanda rababo rekatayanda ribazaya masheketererere rebabo sharahanda rekayanda mazeria. Every diviners, wa diviners wote ambao wamekuwa wakifinyilia Wakristo, ambao wamekuwa wakitapeli watu wa mji huu, usiku wa leo I announce their end. Usiku wa leo I announce their end in the name of Jesus. Bwana, usiku wa leo ninakuja kinyume na kila maagano, every altar that was raised against the altar of Christ, I come against it in the name of Jesus. Oh, kila madhabahu ambayo iliinuliwa kinyume na madhabahu ya Kristo katika mji huu, naileta chini, naileta chini in the name of Jesus Christ. Oh, have your way, Kiganjo watakukimbilia ewe Bwana kwa msaada. Watu wa mji wa Kiganjo watakukimbilia Bwana kwa msaada, watakukimbilia ewe Bwana kwa msaada. Oh, Bwana, Bwana, wewe ndiye Bwana, wewe niwe Ngai, wewe niwe ũrĩhoyagwo, wewe niwe ũrĩhoyagwo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Jehova Ngai nĩwe ũrĩambararagio thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Gũtirĩ na Ngai ĩngĩ ĩkwambarario rĩngĩ. Rĩu twoiga atĩrĩrĩ, Mwathani nĩwe ũrĩambararagio thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Usiku wa leo, usiku wa leo natangaza damu ya Yesu, natangaza damu ya Yesu katika mji wetu, natangaza damu ya Yesu, natangaza damu ya Yesu, natangaza damu ya Yesu katika kila kona ya mji. Oh, endelea kutangaza damu, damu ya Yesu katika mji wetu. Oh, Rabo sharahanda mazeria rekata yanda maziarina rabo sharahanda mazaka yanda ribabo rakata yanda rabo mashekata yanda ribabo sharahanda. Bwana, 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 neno lako linasema wakati Simeoni aliingia katika mji wa Samaria, watu walianza kupona, vipofu wakaanza kuona, mateka wakaanza kuwa huru. Bwana, tumekuja katika mji huu, tumeingia katika mji huu, tunatangaza watu wa mji huu wakapate kuwa huru. Oh, kama vile ulivyofanya wakati wa Samaria, kama vile ulivyofanya wakati wa Simeoni, Bwana, natangaza ukafanye hata sasa Baba. Oh, watu wa mji huu wakaanze kukombolewa, wakaweze kuwa huru. Oh, kila minyororo ambayo imeshika, ambayo imefunga watu wa mji, natangaza ikatike usiku wa leo. Oh, rakayandarabosharahanda reketererere mazekarahanda rabasharahanda. Kila vifungo za kuzuilia watu wa mji natangaza zikaondoke. Bwana, ninadai wazee wa mji huu. Bwana, ninadai wazee wa mji huu, ninadai wazee wa mji huu katika nyumba yako, ninadai wa mama wa mji huu katika nyumba yako, ninadai wanarika katika nyumba yako. Oh, hawatapotea katika anasa za dunia, hawatapotea katika magonjwa, lakini usiku wa leo ninakuomba Bwana ukawarejeshe kwako. Oh, thank you Jesus. You are able, God.
Peke yangu sitoweza, uwepo wako Bwana.
You are able, God. You are able to do, oh God. Unaweza kutenda Bwana. Unaweza kutenda mambo makubwa. Unaweza kutenda mambo ya ajabu. Unaweza kutenda Mfalme. Oh.
Bwana wangu peke yangu sitoweza, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana
Yes, Lord. Oh. Oh. Bwana, ninakulilia. Tunakulilia ni kwa sababu ya Jina la Yesu, heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu, heri, heri ni jina,
Heri ni jina, heri ni jina la Yesu.
heri ni jina,
Heri ni jina, heri ni jina la Yesu.
heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu, heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu, heri ni jina.
Heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru, tunakuheshimu, tunakuabudu Bwana. Baba, ni wewe tegemeo letu, msaada wetu ni wewe Bwana. Usiku wa leo tumekukimbilia ni kwa sababu ya mji wetu, mji wa Kiganjo. Baba, umetufanya walinzi wa mji kulingana na neno lako. Na Bwana, umetuweka katika lango la mji huu. Nasi Bwana tumekataa kuendelea kuona warevi wakilewa. Tunakuja na kukamata kila roho ya urevi na tunaileta chini. Tunatangaza ya kwamba mji wetu watu watakombolewa, warevi watakombolewa, warevi watageuka na kukupenda na kukurudia. Bwana ni asante, hata ni kwa sababu ya neno lako. Neno lako linasema ya kwamba tusikaruhusu mchawi aendelee kuishi. Baba, mchawi yeyote ambaye amekuwa akifinyilia mji wetu, usiku wa leo tumetangaza mwisho wake. Tumetangaza akaweze kuteketezwa na moto wako katika jina la Yesu. Baba ni asante. Tunatangaza mji wetu utalindwa na wewe. Tunatangaza damu ya Yesu katika mji huu wa Kiganjo katika jina la Yesu. Ni asante Bwana. Usiku wa leo tumekataa maroho ya lesbianism na tunakatana na hizo ndoa. They will not work in this city. Bwana, usiku wa leo tunatangaza ya kwamba hakuna ndoa ya uhalisia moja itakayoweza kutawala katika mji huu. Bwana ishie milele, tunatangaza malaika wako kutoka mbinguni wakalinde mji wetu katika kila kona. Bwana, wacha uwepo wako ukajae na ukajae katika mji wetu katika jina la Yesu. Ni asante Mfalme, tunadai wazee katika nyumba yako, tunadai wakina mama, tunadai kinalika katika nyumba yako Bwana. Nyumba hii, oh Bwana, katika mji huu tutakuwakilisha na nguvu zako katika jina la Yesu. Ni asante Bwana, ni asante Baba. Kila madhabahu ambayo ilijengwa kinyume na madhabahu ya Kristo katika mji huu wa Kiganjo, iwe ilijengwa na wazee, iwe ilijengwa na waliokuweko mbele yetu, Bwana tunaileta chini katika jina la Yesu. And now my Father, we raise the altar of Jesus katika Wetu tunainua madhabahu ya Kristo tukisema ya kwamba madhabahu ya Bwana Yesu ndio itakayonena katika mji wetu, katika jina la Yesu. Watu watakuja katika mji huu na watapata heri. Watu wengi watakuja katika mji huu na watajuana na wewe Bwana. Oh God, we pray our Father ya kwamba Bwana utatawala katika mji wetu, utatawala katika mji wetu, katika jina la Yesu. Tunakuinua Bwana, tunadai Baba watu wa mji huu wakaweze kupata njaa na kiu ya kukupenda, njaa ya kukupenda, njaa ya kukutamani, njaa ya kukutafuta katika mji wetu wa Kiganjo. Every antichrist, usiku wa leo tunanyamazisha kila maroho ya kupiga Kristo katika jina la Yesu. Bwana, tumekataa Kristo apingwe. Mji huu watu watapenda Bwana Yesu, watu watamtumainia Kristo. Baba, kila maroho ya kupinga Kristo usiku wa leo tunanyamazisha na tunatangaza haitaendelea, haitaendelea katika jina la Yesu. Baba, ni asante, ni kwa sababu neno lako linasema tukuite Bwana nawe utatuitika. Umetuambia kazi yetu ni kuomba Bwana nawe utajibu maombi yetu. Tunakusihi Bwana ukaweze kusikia na kujibu maombi yetu. Asante Bwana, uinuliwe na uhimidiwe, upewe sifa Baba. Hakika hakuna kama wewe. Katika jina la Mungu Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu tunaomba tukiamini. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Bwana asifiwe. Aaron, sijui kama kuna chai. Kuna chai? Nafasi hii nataka tukakunywe kikombe ya chai. Lakini tukikunywa kikombe ya chai msiondoke. Bado hatujamaliza. Kuna ombi ambayo nataka tuombe na Bwana atawabariki. Ochieng, kuja uombe chai. Alafu tukikunywa chai nitaomba kama kuna mtu ako na ushuhuda ajiandae. Kama kuna mtu ako na wimbo ajiandae, na Bwana atawabariki.
Bwana asifiwe. Praise be to the living God. Sawa, it's okay. Wacha tuombe chai hata kama haijakuja. Lakini kitu nzuri tuombe kitu tunaona. Bwana asifiwe. Lakini wacha tu tuombe tuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante asubuhi ya leo. Ulinzi wako na nguvu wako, Roho wako Mtakatifu Baba umetupa. Baba, tumeandaa kikombe ya chai pamoja na kitu ya kunywa, mfalme wa ajabu, mfalme wa amani. Baba, tunaomba tukikuanya mfalme wa ajabu, ikiwe ni kitu ya baraka katika maisha yetu, ifanye kazi katika mwili yetu. Pokea sifa na utukufu ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba na